Salamu ya heshima. Heshima tu. Shoto geuka. Guu pande.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kamanda wetu hapa amesimama, lakini ni barua ya Paulo kwa Waefeso. Tukisoma Waefeso ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 14 pale mpaka wa 18 kama sikosei, kuna mkanda. Askari amejifunga mkanda. Huu mkanda unamaanisha nini katika wokovu wetu? Mkanda unamaanisha ya kwamba maisha ya Mkristo lazima yawe ya kweli, maisha yaliyonyoka. Huu mkanda, katika huu mkanda aliovaa askari. Lakini tunaangalia kitu kingine kinaitwa diria haki kifuani. Diria haki kifuani, kwamba mtu aliyeokoka mambo yake lazima ayatende kwa haki. Sisi tuliokoka lazima mambo yetu tuyatende kwa haki. Lakini tunayo hii hapa, nyosha. Hii hapa inaitwa kufungiwa, hii diria haki, sorry, ngao ya imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ngao ya imani, sisi tunalindwa na imani yetu. Hii ndio ukiwa umeokoka, mtu aliyeokoka lazima awe na ngao ya imani inamlinda. Jambo jingine tunayo hii upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunayo nyingine, chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu, wokovu wetu unalindwa dhidi ya hofu, mashaka. Kwa hiyo hii ndiyo chepeo ya wokovu. Na hii hapa kiatu. Sorry? Utayari wa injili, kwamba hivi viatu, yani sisi tuliookoka lazima tuipeleke injili, lazima tuhubiri injili, kupeleka habari njema. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Karibu.
Guu sawa. Kulia geuka. Heshima toa. Nyuma geuka.